Tumekuwa na changamoto hapa, changamoto kubwa. Mwaka jana tumepoteza watu kama 8. Mwaka huu mpaka sasa tunavyozungumza kuna mitumbu hadi 10 mpaka sasa haijaonekana. Naomba utufikishie taarifa, maana wewe ndio mkuu wa kutufikishia taarifa. Watuletee hapo walau hata kimtumbo hata kidogo kidogo. Ikitokea hadha kama hizi, askari wafanye majukumu ya kwenda kuwatafuta watu. Tafadhali Mheshimiwa Mkoa, kama ingekuwa inawezekana, mfano siku moja uje tukuweke kwenye mtumbu, tukupeleke tu kidogo kwenda na kurudi, ili uone hadha tunaokutana nayo. Kule hakuna mti. Ina maana ukipotea ndio moja kwa moja ni mavazi watabaki wanagawana huku, unakuwa ni chakula cha samaki huko juu basi.
Kama mitumbu inapotea ziwani, na wewe mkuu wa mkoa siku ukipata nafasi njoo nikuchukue nikupandishe kidogo kwenye mtumbwi. Sasa huu mtumbwi huu atakaponipandisha sijui na wenyewe utapotea. Kama kuna mganga wa kienyeji anakuambia mimi natibu watu hapo wanakufa, kama unabisha njoo na wewe kutibu. Hapo utaenda. Lakini hebu tuelezane. Mimi nafikiri anachosema tuwe na doria au za boti za Navy au za wapi, ili kama mtu amepotea, ingawa tuna maritime services kama nchi nyingine, tuweze kuwa na kufuata na kujaribu kutafuta, si ndio hivyo? Basi mimi nafikiri nimelisikia, tuwachie tulifanyia kazi. Tukishindwa basi tupate hata mwili. Kwa sababu samaki ukiwaachia wewe unamwachia samaki ndugu yako siku 7, utakuta hata mfupa. Alafu unakaa unakula kuni tu, yule kwa hujui kama nani. Hapo sasa.